Tunapenda bao. Kama unacheza unapenda karata, chora chora vile vile vidude vyao, nunua vidude vile, mfundishe mkeo. Ukienda hapa unachukua hapa, unaenda hapa. Mkimaliza mkafanya maombi, tufungane tukalale, fungana fungana mkalale. Unakaa kwenye bao usiku. Nilisema juzi, ndio maana siku hizi kwenye familia vimetokea vitoto vya ajabu. Baba ana kichwa cha papai, vitoto vina kichwa cha tikiti. Unajiuliza hiki kichwa cha tikiti kimetoka wapi? Kumbe wakati unasema naingia kingi, natakata, naondoka, wenzako wakaingia kingi, wakatakata, wakaenda. Wewe endelea kuingia kingi, endelea kula kubwa, kuondoka, kwenda kubwa na nyingi ningekula nayo inaondoka kule. Kuna wenzako wametakatia mbili, wameondoka, wameenda. Ndio naanza kusema haka katoto, haya matege yametoka wapi? Aliingia kingi jamaa mmoja hapo. Tulisema jana, chelewa kurudi nyumbani kwa sababu ulikuwa kutafuta fedha kwa ajili ya watoto wako. Umechelewa kufunga duka, ulikuwa kwa ajili ya watoto wako. Ulikuwa kufanya biashara kwa ajili ya watoto wako. Bao! Huna hata aibu. Kuna watu wanasema hatukihubiri sana sibadiliki. Aliyekwambia mimi nimekuja kubadilisha wote nani? Mimi nasema na wale watakaobadilika. Kuna wengine ni masikio ya kufa. Ila sasa kama umegoma kubadilika, uwe mvumilivu sasa. Usishangae vichwa vya mapapai. Usishangae vichwa vya tomato. Usishangae vita vinatoka kule kule mahali. Maana tukisema unajidai hutuelewi. Tukisema unasema umekosa kazi ya kufanya. Tumekosa kazi ya kufanya wakati tunakurekebisha akili yako imekaa haijakaa sawa sawa. Tuna search network ishike. Maana sasa umepoteza hadhi ya kuitwa baba wa familia. Umepoteza hadhi. Ndio maana jana nikasema wako wanaume wa ajabu. Anaacha shilingi 2000, anamwambia mke wake nyanya, vitunguu, nyama, mboga, nini, 2000. Unajiuliza economy ulisoma wapi? Kwamba 2000 ilete nyama, nyanya, vitunguu, vitu gani? 2000. Mama, hizi hela hazitoshi. Tumia akili. Unamruhusu. Unamruhusu huyo kiumbe huyo. Unamfahamu mwanamke wewe? Wanajua kutumia nafasi hawa. Unamruhusu atumie akili. Subiri utakaporudi usiku sasa. Utakutana na miguu ya kuku, utakutana na pilau, utakutana ndio utajiuliza 2000 imeleta kuku, imeleta pilau, imeleta hiki. Anakwambia vipi vingine sasa kura tu kura. Ndio utayaona sasa matokeo wakati vitoto vina matege. Unajiuliza yametoka wapi? Mapilau uliyokula na miguu ya kuku ndio matege hayo.